Kama mwanadamu unatakiwa ujue kwamba thamani yako inaweza ikaongezeka, inaweza ikabakia pale pale, au wakati mwingine inaweza ikadumaa. Na kwa chochote unachokifanya kwenye maisha yako, nia na dhamira mojawapo unatakiwa kuwa nayo ni kuhakikisha kwamba thamani yako inazidi kuongezeka. Kwa inawezekana uko kazini, kwa mfano umeajiriwa. Inawezekana kabisa ukaajiriwa kwenye nafasi ya chini sana, lakini kuna vitu ambavyo ukivifanya kwa muda fulani ambavyo viko proved, vimefanyiwa utafiti nyingi sana, vinaweza vikakusaidia kupanda cheo kwa maana nafasi nyingine, au kulipwa zaidi ambavyo unalipwa sasa hivi. Kama unafanya sanaa, kwa maana ya mwimbaji, unaigiza, unachora, chochote kile, unaimba, unaweza pia kuongeza thamani yako. Pia ukiwa mwanamichezo ni vivyo hivyo. Chochote unachokifanya kwenye maisha unaweza ukawa na thamani kubwa zaidi ya uliokuwa nayo jana. Lakini thamani haiongezeki tu yenyewe. Hii thamani kuna vitu ambavyo ukivifanya na ukivifanya kwa mwendelezo vinakuongezea ile thamani yako mbele ya watu na wale wanaotumia huduma zako. Na viko vitu vinne ambavyo unatakiwa uvizingatie kila wakati, na hasa katika ulimwengu wa sasa hivi, ambavyo vinaweza vikakusaidia kuwa na thamani kubwa zaidi ambayo unayo sasa hivi. Jambo la kwanza ni kuongeza hali yako ya kuaminika. Kuna kitu tunakiita dependability index. Ni uwezo wa watu kukuamini katika kile unachokifanya. Unajua hata unapouza kitu, unapofanya kitu, trust au dependability ni kitu cha muhimu sana. Kuna watu wengi sana ambao uwezo wao ni wa kawaida sana, ila wanaaminika sana kiwango ambacho kila wakati huwa wanatafutwa kwenye lile jambo. Hakuna kitu kinaua thamani ya mtu kama kushindwa kuaminika. Na we mwenyewe ni shahidi, kuna watu wengi ambao pengine ni bora sana, wana vipawa vikubwa sana, wana uwezo mkubwa sana, pengine labda ni wapambaji wazuri, au pengine ni wana vyombo vya usafiri vizuri ambavyo ungeweza kuvitumia, au pengine wana kitu ambacho ungeweza kukipata kutoka kwao, lakini shida pekee walionayo ni kutokuaminika. Sasa kuaminika au kuwa dependable, maana yake unajenga kwenye vitu viwili vikubwa. Moja, unajenga kwenye kuhakikisha unafanya kile ambacho unasema utakifanya na kwa wakati na kwa namna mlivyokubaliana kufanya. Yaani hiyo inakusaidia sana. Na uzuri ni kwamba imani ya watu huwa inajengwa baada ya muda fulani. Kwa ukifanya kwa mara ya kwanza katika usahihi ambao unatakiwa, ukifanya mara pili katika usahihi unaotakiwa, ukifanya mara tatu katika usahihi unaotakiwa, inajengewa lebo kwamba huyu mtu ndivyo alivyo. Na ile hali inakufanya uaminike. Na kule kuaminika kunasababisha pia watu wao wanakutajataja kila mara na wanakurecommend kwa watu wengine pia kwamba ukihitaji kitu fulani tafuta kwa mtu fulani. Lakini neno la pili la dependability pia ni maneno unayozungumza yaendane na vitu unavyovifanya. Unajua hamna kitu ambacho kinaweza kukupotezea sana heshima, kukupotezea nafasi, kukupotezea pia kuaminika kama maneno yako kutofanana na matendo yako pia. Na imekuwa changamoto sana katika ulimwengu wa sasa hivi wa social media, kwa sababu watu wengi sana unakuta wanavyoonekana na wanavyoishi kiuhalisia sio kweli. Kwa maneno mengine, wana maisha mengi ambayo ni fake. Na watu wengi sana wakigundua kwamba una fake kwenye baadhi ya vitu fulani ambavyo walikuamini na kukupenda kwa ajili hiyo, ghafla wataacha kukuamini kabisa, na itakuwa ngumu sana kwa kurudisha ule uaminifu ambao walikuwa nao mara ya kwanza juu ya maisha yako pia. Kwa hiyo cha kwanza ni kuhakikisha kwamba unajenga hali ya kuaminika na watu wengi sana. Na hii imekuwa ni bidhaa adimu sana. Kuna watu wengi ambao wamesoma, wana elimu, wengine unakuta wana vipaji, wana nafasi, lakini kitu pekee ambacho kinawaangusha ni kutokuaminika. Na usipoaminika, haijalishi una uwezo kiasi gani, lazima utapoteza nafasi, lazima utapoteza fursa, lazima pia utapoteza hali ya watu kukutaja kwenye maeneo mengi sana. Wewe mwenyewe una shahidi, kuna watu ambao pengine ulishawapa nafasi kabla, lakini leo huwezi kuwataja mahali, unasema huyu jamaa nilimtaja akaniangusha, huyu jamaa nilimtaja akaniaibisha. Kwa hiyo na wewe pia katika unachokifanya, jitahidi sana watu waone kwamba wewe ni mtu ambaye unaweza kuaminika katika kitu unachokifanya. Jambo la pili ambalo linaweza kukuongezea thamani ni kitu kinaitwa quality, ubora. Ubora unatofautisha watu wengi sana. Watu wengi kwa kawaida ni watu wanaofanya mambo ya kawaida. Wanaenda sehemu yoyote ile, ukienda saluni kunyoa, ukienda dukani, ukienda ofisini, watu wamezoea kufanya mambo ya kawaida sana. Huwa nawaambia watu mara nyingi pia kwenye ajira, watu wengi kwenye ajira, they just do enough not to be fired. Wanafanya tu kwa kiwango ambacho ili wasifukuzwe kazi, lakini hawafanyi kiwango cha ubora ambacho kinaweza kikawatofautisha. Ubora unakuleta kuwa tofauti na watu wengi ambao wanafanya mambo kawaida, na faida yake ni kwamba unakuongezea ile thamani na unakusababisha wewe uwe mtu wa kipekee. Ndio maana ukiwa bora ofisini, watu wanaweza kusema boss anakupendelea, wanaweza kusema boss anakupa fursa nyingi kuliko mtu mwingine, lakini ukiangalia ni kwa sababu ya namna ambavyo wewe mwenyewe umeamua kujitofautisha kwa kufanya mambo kwa ubora. Chochote ambacho unapata kukifanya kwa mkono wako, jiulize, nawezaje kufanya tofauti kidogo na wengine katika namna ya ubora. Unajua tofauti ya ordinary na extraordinary ni ile neno extra, maana yake umefanya zaidi ya watu wa kawaida. Kwa hiyo wewe leo katika unachokifanya jiulize, nawezaje kuboresha? Na katika mabadiliko ya sayansi na teknolojia, maana yake vitu vinabadilika kwa kasi sana, na wewe pia lazima uendane na ile kasi. Angalia namna gani unaweza ukaongeza ubora. Na kwa taarifa yako ni kwamba Kuongeza ubora kwenye jambo sio lazima utumie gharama kubwa zaidi. Wakati mwingine ni gharama ndogo tu unahitaji kwa ajili ya kuboresha kile kitu ambacho unakifanya. Kwa hiyo kama unataka kuongeza thamani, jiulize pia kitu unachokifanya sasa hivi unawezaje kukifanya kwa ubora zaidi kuliko ambavyo umekifanya? Kwa sababu kumbuka, kuna watu wameanza kufanya kama wanavyofanya, kuna watu pia wameiga wengine, wengine watajitahidi kufanya katika ubora zaidi ya wako. Kwa hiyo usipotafuta njia za kufanya bora zaidi, maana yake unaweza ukaondoka kwenye market na ukafeli kwa haraka sana. Lakini jambo la tatu ni speed. Watu wengi sana sasa hivi kinachowaongoza kufanya maamuzi kwenye mambo mengi ni kasi. Hata wewe mwenyewe unaona, ndio maana tuna mabasi ya mwendo kasi. Tuna vitu, kila mtu anazungumzia kasi. Ukienda kwenye internet wanatangaza ni internet yenye kasi zaidi. Kila kitu, kila mtu anataka kuwa na kufanya mambo yake kwa haraka na kupata matokeo kwa haraka, kwa sababu ndio ulimwengu ambao tuko sasa hivi unaongozwa kwa kasi. Kwa hiyo unapotoa huduma au unapofanya biashara, jitahidi uwe ni mtu ambaye unaaminika. Unajua kuna watu ambao wanasema huyu ukimpa kazi yako mara moja amemaliza, ukimtuma hivi mara moja amefanya, hachelewi. Uwe na hiyo reputation, uwe na hiyo hali ya watu kukusifia kwamba ni mtu ambaye unaweza kutafuta majawabu ya watu au kuwapa watu suluhisho kwa muda mfupi zaidi. Ukiwa namna hiyo, utagundua kwamba thamani yako inakuwa kubwa sana. Sijui kama unafahamu kwamba gharama ya ndege haitokani na ubora ulioko kule ndani. Gharama ya ndege inatokana na kasi yake, kwa sababu ndege inatumia muda mfupi kufika mahali, kwa hiyo ndio maana watu wanalipa bei kubwa zaidi. Ukiangalia mule ndani mazingira yako mabasi ambayo pengine yanaweza yakafanana kabisa, mazingira yakawa mazuri na mengine yako ni mazuri zaidi kuliko hata mazingira ya ndege. Kwa mfano ukipanda economy kwa mfano, yanakuwa ni kawaida, ambapo unaweza kukuta kuna mabasi yana mazingira mazuri kuliko hata zile ndege. Kwa hiyo unachonunua pale nini? Unanunua kasi. Kwa hiyo na wewe pia jitahidi. Kuna vitu unaweza ukavifanya kwa ubora kweli, kuna vitu unaweza ukavifanya ni vizuri, lakini kama hauna kasi, haufanyi mambo kwa speed, maana yake ni kwamba hautaongeza thamani. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kwamba kwenye unachokifanya, unachouza, unachohuduma unayotoa, jiulize, nawezaje kufupisha muda tangu mtu anapotaka huduma mpaka ninapompatia huduma? Tunaita lead time. Kwamba siku nikisema nataka bidhaa yako inachukua muda gani? Mara nyingi unakuwa na ule muda. Kwa mfano, mara nyingi unakuta kwenye restaurant watu wanasema ukienda kuagiza inatakiwa ichukue dakika 20 mpaka dakika 30 kama chakula ambacho ni complicated. Ikizidi hapo tayari inakuwa ni kero kwa mteja. Kwa hiyo na wewe pia kwenye eneo lako jaribu kuangalia. Jiambie kwamba kwenye huduma ninayotoa ninawezaje kufupisha muda wa kutoa huduma yangu. Kama umekuwa mteja wangu wa ebooks za soft copy, vitabu vyangu, umeona jinsi ambavyo nimekuwa na struggle kwa muda mrefu kuona namna ninavyoweza kufupisha muda wa mtu kununua. Zamani nilikuwa naweka masaa 24. Zamani kwanza nilianza na masaa 48, baadaye nikashuka masaa 24. Sasa hivi ukienda kwenye website yangu ndani ya dakika 3, ndani ya dakika 2 umepata kitabu chako. Kwa nini najitahidi kupunguza muda ule wa mtu kutumia huduma au kupata kitu ambacho ninakitoa? Na ya mwisho, unapotaka kuongeza thamani ni kuhakikisha kwamba unajenga maarifa na ujuzi katika vitu ambavyo unavifanya. Na hii ni muhimu sana kwenye maisha yako, kwa sababu maarifa ulionayo, kiwango cha maarifa ulichonacho huwa kinajulisha sana kiwango cha thamani ulionayo. Kwa katika eneo ambalo umelichagua, hakikisha kwamba kila siku unajiupdate. Na kanuni inasema kwamba katika eneo lako ulilochagua, kwa kama ni kwenye uongozi, kama ni kwenye biashara, jitahidi tumia angalau nusu saa mpaka lisaa moja kila siku kujiboresha kwenye ile eneo. Sikiliza video kama hivyo unavyosikiliza, soma kitabu, attend course fulani, angalia YouTube namna hiyo, soma kitu fulani, kutana na mtu ambaye anaweza kusaidia kupata maarifa zaidi kwenye ile eneo. Lakini jitahidi kuongeza maarifa. Na kama unataka kuwa nguli kabisa, maana lazima utumie saa 1.5 kwa wastani. Kwa sababu ukitumia saa 1.5 kwa wastani kwa miaka 5 utakuwa umewekeza masaa 10,000 katika kitu unachokifanya. Na hii itakuwa imetimiza yale masaa 10,000 ambayo yalikuwa suggested na Malcolm Gladwell katika kitabu chake cha Outliers, kwamba ukiweza kufanya hivyo masaa 10,000, maana unaweza ukawa nguli, ukawa guru kwenye eneo lako. Kwa hiyo hakikisha umewekeza katika maarifa. Maarifa yanakutofautisha. Les Brown aliwahi kusema kwamba wakati wote ule ukifungua kinywa chako ukaanza kuongea, unauambia ulimwengu wewe ni nani, na watu wanaanza kukujaji kulingana na kiwango chako cha maarifa ulichonacho. Sasa hapa sizungumzie elimu ya darasani, nazungumzia zaidi maarifa uliyoyabeba kuhusiana na eneo lako ambalo umelichagua. Haya mambo manne yanaweza yakakuongezea thamani bila kujalisha leo unalipwa shilingi ngapi, bila kujali leo wanakuonaje watu. Ukiweza kuwekeza katika maeneo manne, sina shaka uwezo wako na thamani yako itapanda kwa kiwango kikubwa sana, na watu wataanza kukulipa zaidi, na utaanza kuvutia wateja wengi zaidi na fursa nyingi zaidi ambazo zitakutofautisha katika maisha yako. Sijajua wewe sasa hivi katika maisha yako ni kipi kati ya hivi ambavyo unafikiri unatakiwa uanze kuviwekea mkazo zaidi ili vikupe matokeo ya haraka. Niandikie hapo chini kwenye comment, na mimi nitakuwa tayari pia kuendelea kushirikiana na wewe, kushauriana ili tuendelee kujifunza zaidi. See you at the top.